Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Listen to the whispers of
Mwenyewe nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, so haya ni maisha ambayo mimi nimeshapitia. Kwa hiyo hii sio ya siku moja tu.
Listen to the whispers of the falling.
Shikamooni. Kwa majina naitwa Abdulhakim Mohamed, nasoma darasa la tatu Karume. Karibuni sana, tunawapenda, tunashukuru kwa kuja. Watoto wote tumefurahi, tumeenjoy, tumecheza na nyie. Mungu awabariki, awazidishie kila la heri, mlipotoa aongezee. Kwa pamoja tunasema inshallah taala, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu azidishie kila la heri, kila mnachotaka Mwenyezi Mungu awapatie, na kila ambacho kibaya Mungu aondolee. Asanteni.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.
Kwa jina naitwa Anna Julius, ni mmiliki wa Black Diamond Cosmetics, na leo tumetimiza mwaka mmoja wa kampuni yetu. Kwa hiyo tukataka tufanye kitu kidogo kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotupa. So tukaamua tuje hapa ili tuenjoy na wadogo zetu. Nimekuja na dada zangu, so yeah.
Kuna vituo vingi sana, kwa nini mmekuwa Kigoma?
Hichi kipo karibu kwanza, but yeah.
Umefikisha mwaka mmoja kwenye shughuli zako na umeamua kuja kutoa sadaka. Unatoa wito gani kwa watu wengine ambao pia wanafanya shughuli zao kwa kufanya kitu kama hiki?
Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kila siku tumejaliwa uhai, hata ukijaliwa kuwa na kampuni nao ni baraka kutoka kwa Mungu. So the only way tunaweza tukamshukuru Mungu ni kwa kusaidia na kutoa sadaka. Yeah.
Utaratibu huu utaendelea kila mara au itakuwa ni leo tu kwa sababu ya mwaka mmoja?
Na mimi mwenyewe nimelelewa kwenye kituo cha watoto yatima, so haya ni maisha ambayo mimi nimeshapitia. Kwa hiyo hii sio ya siku moja tu. Yeah.
Umesema ulilelewa kwenye kituo cha watoto yatima, kituo gani?
Anana Sifo kilikuwa hapo Kinondoni. Yeah.
Unawapa neno gani vijana na watoto ambao umekutana nao leo, kwa sababu wewe pia umetokea huko?
Mimi nawatia tu moyo kwamba kuishi hapa sio mwisho au ni kwamba ndoto zao zimeishia hapa. Bado wana future ambayo ipo mbeleni kwao, and wajaribu tu kuishi na walezi wao vizuri and wawe watii. Yeah. Yeah.
Na kwa nini hujaenda kwenye kituo ambacho wewe ulitokea ukaamua kuja hapa?
Kule nilishafanya mara nyingi, so nimetaka kutoka nje kidogo. Yeah.
Sawa, tunashukuru.
Okay, kwa kumalizia, umesema pia umelelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Nadhani ni vizuri pia watu kufahamu historia yako kulelewa mpaka leo hii watu wanafahamu kama Black Diamond Cosmetics, pia iwe inspiration kwa wasichana wengine ama watoto wengine ambao wako hapa. Yani wewe umelelewa kwenye kituo cha watoto yatima.
Yeah.
Wengine hapa pia wamelelewa, wako hapa, wawe inspiration na story yako kufika ulipofika wewe hapa.
Okay. Mimi nimeanza kuishi kwenye kituo cha watoto yatima nikiwa na miaka 10, and before that nilikuwa nikiwa na siku moja niliokotwa na mlezi wangu ambaye amenilea mpaka nilipofika miaka 10, but alipoteza maisha nikiwa na miaka 7, so nikawa naishi pia na ndugu zake, but then baada ya muda vitu havikwenda sawa, so ndo nikapelekwa kwenye kituo cha watoto yatima, na hapo nimeishi miaka 5. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kwenda kusoma MAREKANI. So now naishi kule MAREKANI pia na huku, na nilivyokuwa MAREKANI nikiwa narudi huku ndo nikapata idea ya kuanzisha kampuni ya urembo.
I won't get tired of this. I know it's a blessing to give. How beautiful can it be to change and to feel
Mimi kwa jina naitwa Rahma Juma Kishumba, ni muasisi wa Orphanage Center. Kwa siku ya leo na furaha kubwa sana kuona watoto wanakuja kutembelea watoto wenzao. Mimi nikiwa mlezi wao, nikapokea zawadi zao za kila aina mbalimbali, kisha na chakula cha mchana. Kwa niaba ya wapishi wanasema asanteni sana, kwa leo hawakukutana na moto. Mimi mwenyewe nitasema Mungu awabariki kwa sababu wameniletea vitendea kazi ambavyo nitakavyotendea kazi kuwalea hawa watoto, kuanzia sabuni, chakula, mafuta na kadhalika. Naomba Mungu awalipeni. Kisha nasema karibuni tena. Na binti wetu anaitwa Ana Maria ambaye amechukua jukumu hili akiwa na wenzake kuja kuwatembelea watoto. Namwambia karibu tena, asante. Mungu akupe maendeleo mazuri katika maisha yako.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted. Listen to the whispers of the fallen leaves and look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. Another.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.